Kazi. Basi jikaze.
Tukawa tumeungana nao pale, tulikuta mwenzetu kwa kweli alifikia emergency, ikaonekana amevamiwa na watu wasiojulikana, wamemjeruhi, wamemuumiza, amemwaga sana damu. Kwa hiyo haikuchukua muda, hata saa moja haikuisha pale hospitali. Mwisho wa siku tukaambiwa tayari ameshapoteza fahamu kabisa na kututamkia sasa kwamba amefariki.
Alivyoenda njia panda, alisema anaenda kuweka oda ya kibasi ambacho atasafiria leo kwenda Dodoma. Kweli alivyoenda huko hakukaa muda mrefu sana, hatimaye alirudi. Alipofika hapa akasema, mimi jioni mnichemshie ndizi, nitakula tu ndizi, mnichemshie na chai, nitakula afu nitaingia kulala. Umesikia? Sawa. Mara tumekaa, akatokea mtu akagonga mlango. Alivyogonga tukaangaliana na dada. Mara dada akasimama. Alivyosimama akaenda akafungua ule mlango, kwa maana hatukuweza kumzuia kwa sababu alikuwa ameshafika pale kivaranda. Akasema hivi kwamba hivi, mama yupo? Dada aka kama amesita hivi kusema kwamba yupo huyo. Baadaye dada akasema ngoja nimwangalie. Akaenda ndani, alikuwa ana tabia ya kumtania. Akamwambia, bibi, bibi we unaitwa. Akasema ananiita nani? Akasema kuna mtu anakuita huku nje, wapo watatu. Bibi akasema mimi habari za kuita usiku hizi wakanajikatalia mwanangu. Mara bibi anatoka, na mimi nikasema ngoja nitoke nje nende nikaangalie maji nikiwa nimembeba mwanangu. Ile nimekuja huku jikoni, anaingia ile yule kijana mlangoni akampush Dalina. Mara nikasikia kitu kimelia pu. Nikasema au mimi ni gesi nimezidisha moto. Kuangalia hapana. Kuangalia Dalina anapiga kelele. Ikabidi na mimi nitoke nje nianze kupiga kelele. Kweli wale vijana walikuwa watatu. Wawili walikuwa wamesimama ukutani, sasa sijajua yule kijana mmoja alivyofanikisha kumzima pale, waliingia wote kwa pamoja. Mimi sielewi kwa maana sikuingia tena ndani. Nikatoka nikaenda kufichama kwa ile huyu mkaka, kuna mkaka fulani anauza hapa kioski, anauzaga vinywaji. Nikaenda mimi kule, mwenzangu akaenda anapiga kelele huku juu, mimi nikaenda kupiga, naenda napiga kelele huku huku nimebeba mtoto. Wale wakaka kweli wakatoka, walikuwa wawili. Wakajaribu kutusaidia lakini ilishindikana. Wametusaidia, wamejaribu kusaidia hata kumshika mmoja, walishindwa. Waliambulia tu mmoja aliambulia kumbonda kati ya wale maadui, lakini mmoja aliambulia kubondwa hapa kwenye ubavu.
Ndugu wanahabari, pamoja na ratiba za kwetu za kazi za kawaida za Jeshi la Polisi tunaendelea vizuri, lakini tunao tukio moja kubwa ambalo limetokea mkoa wetu wa Iringa. Tunachunguza tukio la mauaji ya Christina Nimrod Nindi, miaka 56, huyu ni Mngoni, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, lakini ni mkazi wa kitongoji cha Banawanu, kijiji cha Ugwachanya, kata ya Mseke, tarafa ya Mlolo, ambaye alifariki dunia tarehe 12 ambayo ni jana, tuchukulie usiku wa leo saa 7 usiku, akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Tosamaganga baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi kifuani, lakini kwa bunduki inayodhaniwa kuwa ni shotgun kutokana na ganda la risasi ambayo tumelikuta pale, zile goroli ndogo ndogo. Lakini pamoja pia alipigwa na kitu kizito kichwani na kupata jeraha kubwa na watu ambao hawafahamiki mpaka sasa hivi. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alivamiwa na hao vijana walikuwa watatu wasiofahamika katika nyumba yake ya kuishi, ambayo nyumba yake ina U shape, imejengwa kama U shape, lakini upande mmoja ina gate. Anaishi na binti zake wawili, lakini pia watu walimshambulia Binti mmoja wa marehemu na kumuumiza usoni, pamoja na jirani ambaye ameumizwa eneo la ubavu wa kushoto na kupigwa na kitubutu alipokwenda kutoa msaada baada ya kusikia makelele kutoka kwa nyumba ya marehemu, pamoja na binti ambaye alikuwa anajaribu kumsaidia mama yake. Baada ya kufanya shambulio hilo, watu hao walitoroka na hawakuchukua kitu chochote ndani ya nyumba hiyo, lakini tunaendelea kufuatilia na uchunguzi wa tukio hili unaendelea na juhudi za ufuatiliaji unaendelea kuhakikisha kuwa watuhumiwa wanapatikana ili hatua za kisheria dhidi yao zichukuliwe. Aidha, tunatoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa zenye kuweza kufanikisha kukamatwa kwa watu hawa wasisite kuziwasilisha kwetu au kwa taasisi yoyote au kwa mtu yeyote ambaye anaamini kwamba anaweza zikafika kwetu kwa usalama, iwe taarifa fiche ili kusudi tuweze kufanikiwa, kwa sababu tunafanya kazi na jamii ndio inatusaidia kupata taarifa za wahalifu pia, kwa sababu sisi kila sehemu sisi kwamba tunakuwepo kubaini haya matukio, lakini jamii ndio inatusaidia, lakini pia na watu wa vyombo vya habari kama mlivyo na nyinyi mko mara nyingi kwenye uchunguzi. Tunaomba basi kwa kupitia forum hii wananchi wapate taarifa hii ili waweze kusaidia kupata taarifa za kufanikisha upatikanaji wa watuhumiwa waliofanya hili tukio.